Huyu mtoto anaitwa Carol na alikuwa anaishi na wazazi wake kijijini. Baba yake alikuwa ni mkulima na alikuwa analima mahindi. Dogo alimuona baba yake akifanya kazi kila siku shambani na hilo jambo lilikuwa linamtesa sana kichwani. Siku moja akaamua kwenda kumsaidia baba yake. Baba yake mwanzoni alimkataza bwana. Baba yake akamwambia, wewe unatakiwa upambane na masomo na ukacheze kama watoto wengine. Lakini dogo akalazimisha kwa baba yake kwamba baba, ninaomba nikusaidie, nifanye kazi na wewe. Baba yake akakubali bwana. Lakini miaka kadhaa baadaye sasa, Carol akiwa ameshakuwa mtu mkubwa, akawa yeye ndo anashikilia ishu za shamba kabisa yani. Siku moja mama yake akamwambia, Carol, jiandae. Na kumbe siku hiyo ilikuwa ni siku yake ya kuondoka bwana, kuacha familia yake na kuenda kujiunga na jeshi la wazamia maji la Marekani. Wakati wanawaaga pale sasa, baba yake akamwambia kwamba naomba uniahidi hutorudi tena kijijini kuja kuishi huko. Maisha yako ya kijijini ndio yameishia hapa. Sasa hivi unaenda kutafuta mjini na utaishi huko huko kwa sababu utafanikiwa. Na baba yake akamwambia hakikisha ukiwa huko unafanikiwa. Akampa zawadi ya redio nini, na jamaa akaondoka. Akaingia kwenye basi na kuacha wazazi wake wanalia pale. Alipofika jeshini sasa, oya, akaishia kuwa mpishi tu bwana, kwa sababu jeshi la Marekani lilikuwa haliruhusu watu weusi kuwa wanajeshi kipindi hicho. Yaani kulikuwa kuna ubaguzi wa rangi ile mbaya, kwa sababu walijua kwamba watu weusi ni wafungwa tu, yani ni watumwa tu, na inabidi wafanye kazi chini ya watu weupe. Siku moja Carol bwana, wakati wanapumzika, waliwaona vijana wa kiume, yani wanajeshi wa kiume wakienda kuogelea bwana. Sasa kana wauliza wenzie, inakuwaje hii? Wenzake wakamwambia muda wa kuogelea wa wanajeshi wazungu na sisi watu weusi upo tofauti, hatutaki kuogelea na wao. Lakini Carol akajiuliza sana, inakuwaje hivi yani? Kwa nini iwe hivi? Kwa nini sisi tutofautishwe na wazungu wakati wote binadamu tu? Oya, Carol akaamua kutake risk bwana, akaamua moja kwa moja kwenda kuogelea bwana. Watu wakamshangaa, wakamshangaa mpaka akaingia kwenye maji, hadi mkuu wake wa kitengo naye akakasirika sana, na Carol akaanza kushindana na wale jamaa bwana alivyorukia kwenye maji, kwa sababu walikuwa wanashindana wao, wanatoka pale walipo wanaenda kugusa kitu kule mbele. Akaogelea vibaya mno, akapiga mbizi za maana. Wale wenzake weusi na wenyewe wakaanza kumshangilia bwana, akapiga mbizi mpaka akamshinda yule mzungu bwana. Kwa sababu ya kile alichokifanya bwana, ikabidi afungwe selo. Na kumbuka walikuwa kwenye boti hapo. Kapteni alivyokuja akamwambia Carol, umefanya kazi nzuri sana na nimependa sana uwezo wako wa kuogelea, na sasa nitakuweka kwenye kikosi cha uokoaji. Basi Carol akaandika barua kwenda kwa wazazi wake kuwaambia nini kilichotokea. Siku kadhaa baadaye bwana, helikopta ikaanguka. Captain sasa ikabidi atume diver, muogeleaji yani, kwenda kuokoa, angalau kumtoa pilot. Na huyo diver aliyetumwa sasa alikuwa ni Chief Sunday, na alikuwa ni miongoni mwa yani machifu wa kuogelea, yani wale waogeleaji wakuu kabisa yani kwenye jeshi la Marekani. Ingawa walimuokoa yule rubani, lakini alikuwa ameshafariki bwana, na ikabidi sasa watume diver mwingine, yani muogeleaji mwingine kwenda kumuokoa rubani msaidizi. Na sheria ilikuwa muogeleaji mmoja anaokoa mtu mmoja, kwa sababu yale manguo yalikuwa ni mazito sana, yale mavazi yao. Sasa hawawezi wakamtuma mtu mara mbili, au mtu mmoja akaokoa watu wawili kwa pamoja. Sasa wakati yule jamaa wa pili anaingia bwana, kamba ikakatika. Kamba ilivyokatika, ikabidi Chief Sunday sasa ajitolee aende akamwokoe jamaa bila hata kuvaa yale manguo yao ya kuwazuia. Walifanikiwa kutoka na walipona, lakini walikuwa wako mahututi na mapafu yao yalikuwa yameharibika kiasi ambacho daktari akamwambia kwamba Chief Sunday hatoogelea tena mpaka pale ambapo atapona kabisa na atakuwa vizuri. Baada ya kusikia hayo mambo yote aliyoongea daktari, alikasirika sana, akaanza kuleta hadi vurugu pale ndani. Siku inayofuata basi wakamweka kati bwana, na wakataka kumwadhibu kwa kile alichokifanya jana hospitalini. Watu wote walikuwepo mle ndani pamoja na Carol naye alikuwepo. Baada ya kusikiliza kesi kuisha, Carol akamfuata mkuu wa majeshi akamwambia, tafadhali ninaomba niende kwenye shule ya kuogelea ili niwe rasmi mwogeleaji, mwanajeshi mzamia maji. Akamwambia kwamba nilimuona kazi aliyofanya Chief Sunday jana na nimekuwa impressed sana na mimi ninatamani sana niwe kama yeye ili niweze kusaidia watu wengine. Basi yule afande akamruhusu bwana, na siku inayofuata akapelekwa moja kwa moja mpaka kwenye kambi ya waogeleaji huko, na mlinzi wa getini alishangaa sana kwa sababu hakuna mtu mweusi ashawahi kuruhusiwa kujiunga na hili jeshi la wazamia maji, haijawahi kutokea na haruhusiwi. Lakini muda huo bwana Chief Sunday akatokea, na kumbe mwalimu atakayekuwa akimfundisha atakuwa ni Chief Sunday. Lakini Chief Sunday alivyotokea pale akamwambia kwamba oya, unajua kwamba watu weusi hawaruhusiwi kuwa waogeleaji, wao inatakiwa wawe wapishi tu. Maneno yale alimuuma sana, na Chief Sunday akaendesha gari yake akatoka jeshini. Lakini Carol sasa ikabidi asimame pale pale amsubiri Chief Sunday mpaka arudi. Na Chief Sunday alivyorudi sasa alishangaa sana kumuona Carol bado yuko pale anamsubiri. Na Chief Sunday akamwambia, wewe unasubiri nini hapa? Si uende tu kijijini kwenu? Lakini Carol akamwambia, Siwezi kurudi kijijini kwetu. Nimeshawaambia wazazi wangu kwamba mimi nitakuja kuitumikia Navy, yani jeshi la wazamia maji la Marekani. Alivyokuwa basi akamruhusu kuingia bwana. Wale wanafunzi wa kizungu wakaanza kumdharau mwanangu, wengine wanamtemea hadi mate. Lakini baadaye akatokea jamaa mmoja anaitwa Snow Hill ambaye akaenda moja kwa moja kwa Carol na kuanza kuongea naye. Basi Snow Hill akamwambia kwamba hii camp inasimamiwa na mwanajeshi wetu mkuu ambaye anaitwa Papi, na baadaye akamchukua moja kwa moja mpaka kwenda kwenye domu yao ya hosteli yao. Alivyoingia mle ndani, wale wanafunzi wengine wazungu walianza kumind, inakuwaje mtu mweusi anakuja humu? Haruhusiwi kuingia humu mtu mweusi. Lakini hapo hapo Chief Sande akatokea na kuambia kwamba kuanzia sasa Carol atakuwa ni mwanafunzi pamoja na nyie. Na wanafunzi wote baada ya kusikia maneno ya Chief Sande wakasema haiwezekani, wakaanza kuondoka bwana. Wakasema haiwezekani kukaa na mtu mweusi, bora kuondoka tu, yani bora nisiwe mwanajeshi nirudi nyumbani. Wakaanza kusepa bwana, na baadaye wakawa wamebaki Carol na Snow Hill peke yao tu. Ili kuamshwa akamwagiwa maji yani, na akitoka nje anamwagiwa maji mengine. Yani hapo maana yake ndo mazoezi yameanza. Na Chief Sande alimwambia kwamba hataki mtu mzembe mzembe, yeye amemkubalia mtu mweusi lakini asiwe mzembe. Alikuwa anamzingua yani anamtesa vibaya mno, na rafiki yake Snow Hill naye hivyo hivyo. Na hapo sasa ikawa ni siku ya kwanza ya mazoezi imeanza. Chief Sande akawaambia kwamba tunavyokwenda kuanza mazoezi watu wengi sana mtafeli, kwa sababu kuogelea na kudive ni vitu viwili tofauti. Chief Sande alijua kabisa kwamba Snow Hill alikuwa ni muogeleaji maarufu sana mjini kwao, lakini sasa akaamua kumjaribu kama ana uwezo wa kuzamia maji, yani diver. Akampa kitu kizito afu akamsukumia kwenye maji bwana. Snow Hill alishindwa lile zoezi, na pale pale Chief Sande akampa adhabu ya maana, na baadaye wakapewa mitihani, na ndugu yangu sasa Carol akafeli. Lakini Chief Sande akamwambia kwamba mtihani unaofuata ukifeli tena unaondolewa kabisa kwenye mafunzo. Ilipofika kipindi cha mapumziko bwana, akaamua kwenda library. Yeye hakurudi nyumbani. Akakutana na demu mmoja hivi anaitwa Joe ambaye yeye alikuwa anasimamia pale library. Lakini Carol akamfuata na kumwambia naomba unisaidie kusoma kwa sababu mimi siwezi chochote. Yule demu akamwambia hapana, mimi siwezi kukufundisha chochote kwa sababu masomo yenu ni magumu sana na mimi nimesomea unesi. Lakini Carol alimbembeleza sana mpaka udemu akakubali bwana. Carol alipiga kitabu sana mpaka baadaye akaja akafanikiwa kupata maksi nzuri sana, na maana yake ni kwamba anabaki kuendelea kuwa mwanajeshi wa wazamia maji. Na mafunzo yakawa yanaendelea bwana. Siku moja Chief Sande akawatuma wanajeshi wawili kwenda kuangalia ni nini kipo ndani ya meli ambayo ilizama muda mrefu. Lakini sasa kwa bahati mbaya wakapata tatizo wakiwa huko chini, na mmoja mpira ukawa umejibana, nasikia wa hewa. Wakati Chief Sande anafikiria nini cha kufanya, yeye hawezi kwenda kuwasaidia. Carol akasema, Chief Sande, naomba mimi niende nikawaokoe. Chief Sande akakubali, akasema sawa, lakini unatakiwa ufanye haraka sana kwa sababu muda hamna, na hao jamaa watakata roho huko chini kwa sababu hawapati hewa. Na Carol alikuwa na dakika 5 tu za kuweza kuwaokoa hao jamaa. Na alipofika kule chini kulikuwa kuna hatari sana, kwa sababu lile meli ndo kwanza likaanza kushuka zaidi kwa sababu ya ule uzito, na Carol akaanza kuogopa sana kwa sababu ilikuwa ni hatari yani, kwa sababu lile limeli lilikuwa linashuka linaenda chini kabisa yani. Lakini kusema kweli Carol alikuwa ni mtu na nusu, akaamua kutuliza akili yake yote na kuweka focus yake kwenye kuokoa watu tu. Lakini siku kadhaa baadaye bwana, walikuwa wanatoa tuzo bwana. Kwa kushangaza bwana, tuzo akapewa mtu mwingine kabisa, wakamwacha Carol ambaye alimuokoa hata yule mtu yani. Yaani kamanda wao hakutaka kabisa kumpa heshima Carol kwa sababu tu ni mtu mweusi bwana. Hadi wanafunzi wenzake walimpa heshima Carol bwana, na mpaka wakaamua kuanza kwa rafiki yao sasa baada ya muda mrefu. Baada ya siku kadhaa sasa, Carol akapiga simu nyumbani kwao bwana, kwa baba yake. Akapokea simu mama yake na kumwambia kwamba baba yako amefariki. Oya, ilikuwa ni maumivu makali sana kwa jamaa kwa sababu baba yake kumbe alikuwa anaumwa kwa muda mrefu na hakutaka kumwambia Carol ili afocus kabisa kabisa na masomo yake hadi mshua umauti umemfikia. Lakini baadaye usiku sasa, Carol akakutana na mwanamke mmoja mzuri sana, na huyu mwanamke akamwambia kwamba mimi ni mke wa Chief Sande. Mke wa Chief Sande naye akamwambia kwamba mimi nina huzuni pia, nina huzuni sana, na akamwambia kwamba mtu wenzetu. Akaenda naye moja kwa moja mpaka kwenye baa ambako Chief Sande naye alikuwepo, lakini wanajeshi wengine wakaanza kumind, inakuwaje mtu mweusi anaingia huku? Lakini Chief Sande akamfuata na kumwambia kwamba oya, watu weusi hawatakiwi kuingia humu. Oya, lile jambo lilimkera sana Carol, na Carol akaamua sasa kwa mara ya kwanza kubishana na Chief Sande, kitu ambacho Chief Sande hakukipenda. Akamwambia sasa, kama unadhani wewe uko bora, twende tushindane, nani anaweza kushika pumzi kwa muda mrefu. Na Chief Sande akamwambia kwamba ukishinda utabaki kuwa mwanafunzi kwenye kempi yetu, lakini ukishindwa ninakuondoa kwenye kempi na unakuwa sio mwanafunzi tena au mwanajeshi wa kempu hii. Oya, bila kusita Carol akakubali bwana kushindana na kocha wake. Wanajeshi wengine wakashangilia pale nini, wakavalishwa madude na maji yakaanza kuingizwa bwana. Imefika dakika kadhaa, Chief Sande hali ikaanza kuwa ngumu bwana, upumuaji wake ukaanza kwenda kombo.
Damu ikaanza kutoka bwana, mpaka baadaye yani Karo akashinda bwana. Na baada ya kushinda pale, Karo akakimbia moja kwa moja kwenda kumfuata Joe bwana. Joe akamwambia, nilikuwa nakuja kukuaga kwa sababu mimi nimepata kazi sehemu nyingine nje ya mji na hapa sipawezi. Karo akamwambia usiondoke, lakini akasema hapana, lazima niondoke. Karo akasema basi mimi naomba ni propose, yaani kutangaza uchumba yani. Na akamwahidi kwamba baada ya mafunzo nitakufuata na utakuwa mke wangu. Siku iliyofuata sasa, Mr. Papi, yani mkuu wa majeshi, akamwita Chief Sande akamwambia hakikisha Karo kwenye mitihani ya kesho hapiti, yani anafeli, kwa sababu hatakiwi mtu mweusi kufaulu mtihani kwa namna yoyote. Ingawa wote wawili walikuwa wampendi Karo, lakini Chief Sande hakufurahia kabisa ambavyo Mr. Papi alikuwa anataka kutumia madaraka yake vibaya. Kama Karo angefeli, Chief Sande angefurahia pia, lakini asingependa kabisa kumfanya Karo afeli. Na tangu mashindano yao ya jana, Chief Sande anajua kabisa kwamba Karo yuko bora, hata yeye amempita, lakini kulingana na yale maneno ya mkuu wake wa kazi asingeweza kukataa, kwa sababu mkuu wake wa kazi amempa maelekezo na jeshini ni maelekezo. Basi Chief Sande akamfuata Karo na kumwambia nini kimetokea, lakini Karo akaanza kubishana pale kwa sababu anataka kufanya mtihani, kwa sababu Chief Sande alimwambia oya, mtihani wa kesho hauwezi ukapasi kwa sababu kuna maelekezo. Unajua wazee wa maelekezo. Lakini baada ya Chief Sande kuona ubishi wa Karo, akachukua ile redio ya Karo bwana na kuipasua pasua. Siku iliyofuata ya kesho sasa ikawa ndo siku ya mtihani, wanafunzi wote wakiwa wamejiandaa pale nini, na mtihani wake ulikuwa ni kudive sasa siku hiyo, yani mtihani wa mwisho wa kudive. Karo akaja kwa kuchelewa kidogo, akiwa amevaa nguo zake tu za kawaida, akamwangalia sana Chief Sande, lakini baadaye Chief Sande ikabidi amruhusu aende kudive. Angesema nini sasa mbele za wanafunzi wengine? Na mtihani ulivyokuwa unaanza, kila mwanafunzi alirushiwa begi la vifaa ambavyo atatumia kwenda kuunganisha kitu ambacho kimetupwa kule chini chini kabisa ya bahari, lakini kwa maelekezo ya Mr. Papi, mfuko wa vifaa wa Karo ukachanwa na uliporushwa, maana yake kila kitu kilienda sehemu yake, yani vile vifaa hakuvipata kwenye begi, yani vilitawanyika kila kona. Baada ya masaa kadhaa kupita bwana, wanafunzi wakaanza kuchomoka mmoja baada ya mwingine, lakini Karo alikuwa bado yuko chini na Mr. Papi akawa anaangalia nini kinaendelea kule kwenye mtihani. Na Mr. Papi akamwambia Chief Sande kwamba amwache Karo huko huko chini mpaka hewa yake itakapoisha na afariki huko huko chini. Lakini Joe akiwa kazini kwake akapata hisia mbaya kuhusu Karo bwana, akaamua kusepa na kwenda kumfuata kuangalia mtihani yake. Na Karo alikaa kule chini ya bahari mpaka usiku, bado anahangaika kuendelea kufunga kile chuma ili afaulu mtihani wake. Sasa chifu akaanza kupata wasiwasi, lakini Mr. Papi akamwambia mwache, mwache, usimsaidie chochote. Baadaye sana chifu akaamua apingane na bosi wake, akawaruhusu wale wafanyakazi wengine wamuokoe bwana Karo. Oya, ile Karo anachomoza tu kutoka kwenye maji, akachomoza na kile kifaa chake bwana, na walivyokikagua alikuwa amefaulu mtihani. Siku inayofuata ilikuwa ni siku ya graduation. Sasa Snow Hill naye akawa amekuja siku hiyo bwana, maana alikuwa amefukuzwa kambini baada ya kufeli siku ya kwanza, na akakutana na Karo na kumwambia Karo kwamba kuna habari mbili bwana, habari mbaya na nzuri. Habari nzuri ni kwamba nimepewa chance ya kurudi jeshini kuendelea na lakini habari mbaya ni kwamba Mr. Papi amemfukuza Chief Sande kwa kukufanya wewe ufaulu mtihani. Basi na muda huo sasa walikuwa wamemaliza mafunzo na wanatakiwa kuondoka. Karo wakati anaondoka akakuta bwana redio yake imerudi na iko sawa kabisa, ambapo Chief Sande aliharibu pale mwanzo, lakini kumbe Chief Sande ameitengeneza tena. Miaka kadhaa baadaye sasa inamuonyesha kwamba Karo amekuwa ni senior diver, yani ni miongoni mwa wale madaiva wakubwa kabisa wenye renki za juu, na hapo pia amemuoa Joe na wana mtoto sasa hivi wa kiume. Na siku hiyo ilikuwa ni siku kubwa sana, ambapo mkewe anaangalia kwenye TV na Marekani nzima inaangalia na inamtegemea Karo kwa sababu alikuwa anaenda kwenye mission kubwa sana, ambapo kulikuwa kuna bomu limetegwa baharini ambalo lingelipuka, yani lingelipua yani mji mzima eneo lile, na asingebaki Marekani hata mmoja, wote wangefariki. Na Karo sasa hapo akatumwa kwenda kuliokoa, yani kulitoa lile bomu bwana, ili lije nchi kavu na waweze kulipangalua pangalua nini waokoe lisilipuke. Na Wamarekani wote hapo, wanajeshi wote walikuwa wanaliimba jina la Karo tu kwa sababu maisha yao yote yako mikononi mwa Karo. Sasa we imagine tu, yani kutoka kudharauliwa na wazungu mpaka kuwa tegemeo lao yani. Na Karo alifanikiwa bwana, wakaliinua lile bomu mpaka juu, lakini bomu lilipofika juu bwana, kamba ikakatika, na ile kamba moja kwa moja ikaenda ikauchapa mguu wa Karo na mguu ukakatika pale pale, yani ukasambaratika ovyo ovyo. Karo alivyoamka akajikuta huko hospitalini, anauliza nimekuja kufanya nini hapa? Mkewe akamwambia nini kilichotokea, lakini bwana Karo alipata maumivu makali sana ya roho, kwa sababu alijua ishu ya kuogelea ndo basi, kwa sababu amekatwa mguu tayari. Akaona kabisa kwamba amemwangusha sana baba yake, kwa sababu baba yake alikuwa na imani juu ya Karo sana. Lakini pia Chief Sande alikuwa Kwenye chuo cha vichaa kwa sababu alikuwa na stress nyingi sana mpaka akapagawa baada ya kufukuzwa kazi kwa kumpa au kumpitisha Carol kuwa diver. Siku moja akiwa amekaa tu kule kwa mataahira akapewa gazeti bwana, na hilo gazeti lilikuwa limeandika habari za Carol kuokoa Marekani, lakini kupata ajali pia. Alitamani sana kwenda kumwangalia Carol. Kapteni wao sasa, mkuu wa majeshi, alikuja kumwangalia Carol, lakini baada ya Carol kutembelewa na captain akamwambia kwamba Captain Hank, mimi ninataka kurudi kuwa mwanajeshi tena wa kuzamia na nitaweza kuzamia. Lakini akaambiwa kwamba hauwezi kijana, huna mguu wewe. Lakini Carol akachukua gazeti na kumuonyesha kwamba unamuona huyu mwanajeshi wa anga huyu alianguka na ndege, lakini baada ya hapo akarudi tena akaanza kurusha ndege tena, na akamwambia kwamba naomba mnipe wiki kadhaa tu, mimi nitarudi tena na nitakuwa imara vibaya mno. Baadaye Joe akamfuata kwa sababu alisikia yale mazungumzo, akamwambia kwamba mume wangu, hebu achana na hili jambo, wewe tayari umekwisha, focus na mambo mengine sasa hivi. Lakini Carol akamwambia, mke wangu, ni kweli unayozungumza, ila ninataka nifikie ndoto yangu, siwezi kukubali ndoto yangu ikafa kizembezembe hivi. Baadaye mke wake akambusu kwa kumruhusu bwana. Sasa Carol akaanza kufanya mazoezi bwana. Alianza kufanya mazoezi kwa ugumu sana, lakini akati anaendelea kufanya mazoezi, Chief Sunday akaja bwana, kwa sababu aliona habari zilizokuwa zinaendelea. Lakini Chief Carol akamwambia kwamba kijana wangu, ninajua unayoyapitia, mimi na wewe tuko sawa tu, kwa sababu sisi wote hatuwezi kudive tena. Lakini Chief Sunday baada ya kusikia maneno ya kijasiri ya Carol akamwambia, sasa mimi nitakusaidia ili turudi tena. Na Chief Sunday akamwambia, tunaanza mazoezi, mimi nitakutrain. Basi wakaanza kutrain ba. Chief Sunday alimtrain sana. Sasa ikafika siku ya kesi yake, na kesi yake iliendeshwa na jeshi lao. Baada ya kufika kwenye chumba cha hukumu, Chief Sunday hakuruhusiwa kuingia kwa sababu wanasema yeye hakuwa mwanajeshi tena, alifukuzwa kazi. Na Carol alivyoingia ndani, likaletwa lile vazi lao lile lina kilo 200, na hakimu sasa wa kijeshi akamwambia kwamba ili aweze kuruhusiwa inabidi avae lile vazi na atembee kwa hatua 12. Na kumbuka ili vazi ni zito sana, lina kilo 200. Ni rahisi zaidi kuingia nalo kwenye maji kuliko kutembea nalo nchi kavu. Lakini nje huku sasa, Chief Sunday akamkazia yule kijana mpaka yule kijana akaogopa bwana, ikabidi Chief Sunday aingie moja kwa moja ndani. Chief Sunday alivyoingia ndani alishangazwa sana na hakimu kumwambia kwamba Carol avae lile vazi la kilo 200 alafu atembee nalo nchi kavu, sio majini. Chief Sunday akamwambia kwamba haiwezekani, mnamuonea, ili jambo halitakiwi kufanyika. Lakini Carol akaja mbele na kumwambia hapana, Chief Sunday, mimi nitafanya vile wanataka nifanye, na akasema nitaprove kila kitu. Baada ya kusikia yale maneno ya Carol, Chief Sunday akamwambia okay sawa. Akaanza kumwandaa na kumvalisha lile vazi sasa. Chief Sunday akasimama hatua 12 kutoka pale Carol alipokuwa na akamwambia simama, haya sasa nifuate. Akaanza kumuuliza, akaanza kumhesabia kila hatua akipiga na hesabu 1, 2, 3, 4. Kuna sehemu Carol bwana pakawa pagumu. Chief Sunday akamtukana, wewe mpuzi, jikaze, njoo nifuate huku. Akafika 9, 10, 12. Baada ya kuona juhudi za Carol, hakimu akamruhusu Carol kurudi tena kuwa diver bwana. Kila mtu alisimama akaanza kumshangilia bwana. Baada ya hilo jambo sasa, Chief Sunday alifurahi sana. Kwa mara ya kwanza kwenye maisha yake akapiga saluti kwa mwanafunzi wake mweusi. Hajawahi kumpigia saluti mwanafunzi mweusi hata siku moja, au mtu mweusi, lakini kwa mara ya kwanza akapiga saluti kwa mtu mweusi. Na hiki kisa jamani ni cha kweli kabisa, kimetokea mwaka 1968, na hiyo hapo ndo picha ya Carol. Na Carol aliweka historia kwa Marekani kuwa mwanamaji, yani mwanajeshi mzamia maji wa kwanza mweusi kuwahi kutokea. Usisahau kusubscribe.